Kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia Wizara ya Mambo ya Nje.
Jiandae naibu waziri.
Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, tunaona bidii ya kazi yake anayoifanya, aendelee kurudisha mahusiano ambayo yalivurugika. Mheshimiwa Naibu Spika, 90% ya Watanzania wa hali ya chini tunategemea sana bidhaa kutoka China, na Watanzania wale wa kawaida kabisa na hata humu sisi wenyewe wa Bunge asilimia kubwa tunatumia bidhaa ya China. Kwa hiyo rafiki mkubwa wa Tanzania kiuchumi ni Mchina. Sasa Mheshimiwa Spika, na mimi nazunguka huko China mara nyingi na nimemuona Waziri Kairuki hapa, balozi, samahani, balozi. Nimeenda mpaka ofisini kwake Beijing, na labda tuone wapi tumekosea. Kweli kwa Watanzania wa hali ya kawaida ambao ndo wafanyabiashara wenye elimu ya kawaida darasa la 7, kuwapeleka kwenye biashara ya mtandaoni, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unakaa Kariakoo, wengi sana wamekula hasara. Niombe sana waziri na balozi mkae na wenzetu, kama kuna mahala tuliwakwaza au kuna vigezo hatujafikia, waone namna ya kuiachia Tanzania, kwa sababu kwanza ni soko lao kubwa sana kwenye bidhaa zao. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi Watanzania wengi pale Kariakoo wamekula hasara kubwa sana, na wenzetu wa China ni wajanja kweli. Watu wengi wanaoagiza bidhaa mtandaoni mara nyingi inapokuja Tanzania inakuwa tofauti na kitu ulichokiagiza. Ulichoonyeshwa ni kingine na kilichokuja kwenye kontena ni kingine, na hata ukirudi kwenye address ya kule China unakuta ameshabadilisha na address. Kwa hiyo watu wengi wanakula hasara. Biashara zingine, Mheshimiwa Spika, kama za Kariakoo, za nguo, za urembo, zinahitaji choice ya macho, sio ya mtandao. Leo ukienda Kariakoo inakufa, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe mwenyewe ni mashahidi. Ukienda Uganda na Kenya, wenzetu sasa hivi tunatoka Tanzania kwenda kununua bidhaa Uganda na Kenya. Tuone namna wapi tulikosea, turudishe mahusiano, lakini lazima na wao wawe fair. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, leo Wachina wako kila kata wanachezesha kamari. Yaani kuja kwetu Tanzania hakuna corona, ila sisi tukienda kwao kule kuna tatizo. Mahusiano tuyatafuta kote kote, kwa sababu na wao wenyewe wanafaidika na Tanzania, waone namna ya kulegeza. Mimi nadhani kwenye Afrika ni nchi Tanzania peke yake ambayo leo ukienda kila kata asubuhi saa 3 utamkuta Mchina anakusanya hela kwenye kamari. Sasa sisi kwenda kule ni kwa sababu ya yale mahusiano ambayo tumeyajenga pamoja nao, lakini ukienda kwenye biashara za madini wamejaa Wachina, ukienda kwenye contract za miradi wamejaa Wachina, ukienda kila kazi ambayo ina maslahi makubwa wako Wachina. Wao kuja huku, Mheshimiwa Spika, inakuwa ngumu. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni mfano mzuri tu na Mheshimiwa Amari hapa. Tumeagiza mitambo unaonyeshwa Katapila, lakini imekuja mitambo ya Kichina. Mpaka leo Mheshimiwa Hussein Kasu hapa amesimamisha mtambo kwa sababu wataalamu hawezi kuja eti kuna corona, ila kuja kuchezesha kamari wapo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Balozi, mtuelewe, mtusaidie. Watanzania wengi waliotajirika wametajirika na China. Kulikuwa na maonyesho, tunaenda kujifunza maonyesho ya teknolojia za kisasa. Ni vizuri waangalie namna ya kuachia yale mahusiano vizuri kabisa, ili tuweze kwenda kama tulivyokuwa tunaenda zamani. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni swala ambalo kila mwaka humu bungeni huwa linazungumzwa la uraia pacha. Hofu yangu mimi najiuliza ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Yaani tunaweka kikwazo kwamba mtu aliyekuwa nje, Mtanzania ambaye nikimsomesha mwanangu akimaliza akasema baba nimepata kazi, akafanya maarifa yake akapata uraia, kurudi Tanzania anakuwa ni mgeni. Hii ni uonevu mkubwa sana Mheshimiwa Spika. Tunapoteza watoto wetu, tunawanyima fursa kwa sababu ya vitu ambavyo mimi nadhani ni hofu ya kisiasa pia. Sababu mnasema eti haruhusiwi kugombea kazi ya kisiasa. Kwa nini? Yaani kwa tatizo gani? Mtu amesoma, amepata knowledge kubwa, akirudi akiwa waziri hapa, ndo watu tunaowataka tubadilishe mawazo tofauti. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa, ili alikuepeke, hata mkilikwepa Mheshimiwa Spika, jaribu kufanya analysis ya Wahindi matajiri hapa Tanzania. Wote wana uraia mbili. Utamkuta ni Mtanzania ana passport lakini ana Canada passport na ana Uingereza. Kwa kwetu sisi tuna hofu. Leo ukienda Uingereza, juzi nilikuwa naangalia TV, tumepata diwani msukumo wa Anzera kule jimboni kwangu.
Hata Uingereza tuna mawaziri wako sijui Canada. Tunaona wivu gani? Tunasomesha nje ili tupate mawazo mapya. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naiomba wizara hizi hofu tuziondoe, turudishe tu hali halisi kwamba watu wapate raia mbili. Kama anafanya vizuri akirudi hata jimbo langu agombea, akinishinda basi ndio vitu tunavyovitaka. Lakini kama mbunge unajiamini, unafanya kazi vizuri, hata ukija na digrii zako, hata ukitoka Marekani unamkuta kingi kazuia hapo, utapigwa, unarudi unajipanga tena. Kwa hiyo tuondoe hofu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapeleka watoto wetu nje ili wapate knowledge ya kuja kulisaidia taifa, na tujifunze hata Asia walipeleka kwanza watoto wao Ulaya, wakaiga Ulaya wanafanyaje, walivyorudi kwao wakafanya mambo mazuri. Tuondoe hofu. Kazi nzuri Mheshimiwa Waziri, lakini nakusisitiza na kukuomba tena, Watanzania wengi wanaitegemea China. Hata humu ndani ukiangalia suti nyingi humu ni za Kichina. Mnakuna nini? Wengi tu tumekula Mchina. Sasa ukiweka masharti mwisho tutavaa feki ambazo si choice ya Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.